Kikao cha wadau na wananchi kilichoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa ajili ya kupata maoni yao juu ya gharama za urushaji matangazo ya luninga ili kuweka kiwango kinachokubalika pande zote.
Dhumuni kuu ni kwamba mamlaka inataka iweze kuwa na kuziweka gharama hizo kwa uwazi kwa kuzingatia masuala yote muhimu ambayo yanahusika na uwekaji wa gharama hizo, kwa kuangalia gharama za kurusha vipindi vya television ambazo zimekuwa zikitozwa na MUCS, na vile vile kwa kuangalia mazingira yote ya biashara hiyo ya television ilivyo sasa hivi, na kuweza kutoka na mawazo yote ya wadau na kuweza kuweka criteria, yani kuweka kiwango ambacho kinakubalika au kinaeleweka kwa pande zote.
Wakizungumza katika kikao hicho, baadhi ya viongozi wa vituo vya luninga walioshiriki mjadala huo wameonekana kuwa na msimamo wa pamoja kwamba warushaji wa matangazo walipie gharama kwa watayarishaji kwa madai kuwa wanatumia gharama kubwa kuandaa vipindi.
Pamoja na kwamba hii ni biashara ambayo inafanywa na MUCS na pia inafanywa na content service providers, sisi tunachoshauri ni kwamba content service providers tutawatoza MUCS. Tutakubaliana kwamba wewe kwa mwezi feed yangu unachukua utalipa kiasi hichi. Halafu wao wataenda kwa wananchi ambao ndio watumiaji watalipa. Lakini mimi ushauri wangu, kwa vile tunazungumzia national content service providers ambao Kisaka umesema wataongezeka na wengine zaidi, labda ingetengenezwa bouquet ya local channels peke yake kusudi multiplex operators waweze kupewa kwa ushauri wa serikali kwamba, sorry, kwa ushauri wa mamlaka kwamba ninyi mtachaji labda 1,000 kwa mwezi kwa watumiaji kusudi ile hela inayopatikana iwawezeshe wao kuweza kufanya kazi zao, lakini at the same time na wao waweze kurun mitambo yao kama ambavyo na sisi gharama zetu ambazo tunatengeneza content wao watatulipa kwa kukubaliana, kama ni 500, 1,000, lakini uzuri ni kwamba sisi tunawapa whole channel, tutakubaliana kwamba ni kiasi gani wao watatulipa sisi kwa mwezi.
Nani sasa alipwe hapa? Kwa kweli mimi ninaunga mkono sana kwamba sisi content service providers ingepaswa tulipwe na multiplexers, kwa sababu sisi ndio wapishi. Sasa mpishi unampelekea mtu kwenda kula alafu wewe unamlipa tena. It doesn't sound well. Ilikuwa inatakiwa hawa MUCS watulipe sisi, alafu wao wachukue kule kwa yule anayetumia, sisi tubaki in between hapa. Sasa hiyo mechanism itakaaje ni swala la serikali kuangalia, lakini kwa ilivyo sasa hivi sisi tunawalipa MUCS ambao wao wana just fixed asset wameiweka pale, sana sana ni cost za umeme na mitambo. Sisi tunakimbizana, mwanahabari mtume ende kule site, arudi aanze kuchakata habari azipeleke. Sisi tuna mzigo mkubwa zaidi kuliko hawa MUCS. Kwa hiyo nilikuwa nadhani ingekuwa the other way round, wao watulipe sisi na iangaliwe kwamba wao wanalipia wapi.
Kwamba hii ni biashara, MUCS yuko kwenye biashara na sisi CSPs tuko kwenye biashara. Kwa hiyo tungependa tuachiwe tuweze kunegotiate, tuwe na makubaliano ya kibiashara kati yetu sisi na wao. Sana na gharama ambayo kwa wanasema kwamba tuna save kwa kuweza kwa kuzima hii mitambo. Tulivyowekeza sehemu kama ya Mwanza, tulikuwa na engineer, tuna generator, lakini mtu aliyeajiriwa pale ni kwa ajili ya kushughulikia TV, radio pamoja na operations zingine za Mwanza. So kwa kuzima TV Mwanza haimaanishi kwamba zile gharama zingine zimeondoka. The only thing ambayo imepungua labda ni gharama ya umeme tu kwenye ile transmitter. Bado tuna mikopo tunalipia, bado tuna uplink facilities tunalipia sana. Ile mitambo bado tuliobakia nayo hata kuiuza sasa hivi tunauza kama scrap kwa sababu hamna mtu, hiyo teknolojia imepita.
Kwa upande wa warusha matangazo nao wamekuwa na kauli moja ya kutaka walipwe na watayarishaji kwa madai kuwa wanatumia gharama kubwa za uendeshaji.
Niseme kwamba gharama zile ambazo TCRA walifanyia mahesabu huko nyuma wakapata dola 3,800, ukweli ni kwamba zile zilikuwa ni gharama sahihi. Lakini sasa hivi kwa sababu mazingira yamebadilika, tunaweza kusema kwamba kwa sababu tunajua kwamba content service providers nao wana gharama, tunaona kwamba wakilipa dola 2,500 itakuwa sahihi. Lakini muhimu sana sana ni gharama hizi ziende kwa wateja, kwa sababu wale wateja hakuna kitu cha free.
Huwezi kusema hiki kitu ni free. Hakuna kitu free. Sasa kama hakuna kitu free, maana yake ni kwamba wakubali na wenyewe walipe gharama kidogo.
Naye afisa elimu mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Bwana Jonathan Nicolau, mbali na kuunga mkono suala la wananchi wanaotumia visimbuzi kuchangia gharama kwa kulipia kiasi cha fedha, ameitaka TCRA kuangalia namna ambavyo gharama hizo zitachangiwa bila kuathiri upande mmoja.
Changamoto inabaki kwa sisi CSP. Ikitokea tu kwamba nitalipwa kiasi fulani regardless ya value, mtu mmoja amezimia quality, quality of service. Kama quality yangu haitakuwa at a certain market value, nategemea tu kulipwa, inahafifisha. Lakini wanasema kizuri chinafanyaje? Chajiuza. Ukitengeneza kitu kizuri, ukiwaambia wale end users watafanyaje? Watasubsidize. Kwa hiyo as a government na wanaoangalia kazi hizi pamoja na regulator ni kwamba is a free market, yes, lakini quality of service.
Kutoka katika ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania jijini Dar es Salaam ambako kikao hiki kimefanyika, mimi ni Ufosaro wa ITV.